Wa ugatuzi ama mtazamo wako ni upi kuhusiana na uongozi wa kaunti?
Asante sana kwa mwaliko wako.
Naam.
Kwa majina ni Gerry Ochieng. Mimi ni katibu mkuu wa Communication Director pale Operation Linda Ugatuzi. Na Operation Linda Ugatuzi ni shirika ambayo linajaribu kufanya hii mpango ya ugatuzi ikuwe inafanya kazi vizuri katika nchi. Kwa hivyo mojawapo ya issues ambayo tunajaribu kuraise ni kwamba ile revenue ambayo inapeanwa kwa county iongezwe kwa katiba. Kwa katiba sahihi inasema kwamba wapewe at least 15%. Tunajaribu kupush ili wapewe at least 35%. Ili pesa mingi zikiwa pale chini, maendeleo inaweza zidi pale. Kwa hivyo kwa swali lako kwamba ujio wa ugatuzi imeleta effects gani, kuna mazuri na mabaya. Mojawapo ya mazuri ni kwamba ile pesa ikiingia katika kaunti, kuna watu wenye kabisa walikuwa hawajaiona barabara maishani na wengine hawajaiona vitu kama hospitali maishani. So kwa kiwango kidogo magavana wamefanya kazi kama hii iweze kufanyika. Lakini shida kubwa katika implementation ya ugatuzi ni kwamba tumegatua ufisadi. Ufisadi ambao ilikuwa inasahaulika peke yake pale area za juu kwamba national government, sahii inafanyika mpaka pale chini. Lakini hiyo inatokana kwa kuna ile oversight, weak oversight, sababu Senate hawana ile power zaidi ya kufanya oversight kwa hawa magovernors. Tunapata kesi kwamba Auditor General amesema kwamba ubadhirifu wa karibu bilioni 6, inakuwa kesi ya wiki moja, alafu kesho yake tunapata kesi nyingine inasahaulika.
Yasahaulika.
So hii ndio shida katika ugatuzi ambao tumepata kwa wakati kama huu.
Labda vile ambavyo Osido aliweza kusema wewe utaipa ama ugatuzi ama serikali ya ugatuzi ngapi? 1 hadi 10.
Aliposema asilimia 70, mimi pia nilikubaliana naye. Nimepita kidogo kadiri.
Naam, shukran. Nirejee kwako Bwana Osido. Labda.